Barabara zenu za hapa ziweze kutumika. Na vile vile kwa sababu ya muhimu ya ile Special Economic Zone na Export Processing Zone na County Aggregation and Industrial Park iko hapa, hiyo kilomita 4 governor ameuliza tuweze kutengeneza, tuunganishe town hii, barabara ile na Special Economic Zone. Hata hiyo vile vile nitaishughulikia. Tumekubaliana jameni? Lakini sasa wewe governor, tulikuwa tumekubaliana 4 kilometers. Nasikia umeongeza ingine 3, sijui mahali gani. Sasa wewe, anyway, si ndio? Najua huyu Minji Minji amenizoea sana. Ananiambia tunaendanisha hivi, naona tena amepitisha imeenda mpaka kule. Lakini ni sawa Minji Minji, najua unajali mambo ya watu wa hapa na tutafanya hivyo vile umeuliza. Wacha nimuulize waziri wetu Mheshimiwa Ali Hassan Joho atuambie maneno ya fishing.
Asante Mheshimiwa Rais. Mimi kwanza nataka nianzie hapa. Nimemsikia gavana wenu akisema ati kuna mtu amemwambia atoke serikali. Kama mimi mwenyewe niko serikali, wewe utatoka namna gani wewe? Si mmeniona hapa? Niko katika serikali ya William Samoei. Mimi nataka nimwambie Mheshimiwa Rais ametupatia amri. Mimi nimekuja hapa, nimeangalia mradi wa ufugaji wa samaki. Ameniambia baada ya miezi miwili nataka aje aone umekamilika. Mimi nimeuliza Anne Waiguru, tafadhali tafutia mimi nyumba ndogo, bibi mdogo, na hamia hapa. Tumeelewana hiyo? Na hamia hapa nihakikishe mradi wa samaki umefanya nini? Ndio vijana wapate nini? Ajira. Si namna hiyo? Mimi sitaki kusema mengi, nataka kumhakikishia Rais tutasimama, tutafanya kazi na wananchi watafanya nini? Watatuelewa. Tumekubaliana hapo? Tutafanya nini? Hapa ni job tu my friend, hakuna mchezo. Asante.
Wacha nimuulize waziri wangu mwingine, huyu ndiye atasimamia hii export processing zone, Bwana Mvurya.
Sagana mjambo. Bwana Yesu asifiwe. Basi Mheshimiwa Rais na Naibu Rais na wananchi wote, mimi nataka kuhakikisha yale.